Haleluya, mwana wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Ni wakati mwingine ambapo majira na nyakati ambazo Mungu ametupa nafasi na kibali tena cha uzima tele na kuweza kusikiliza neno lake takatifu, neno la uzima. Maana neno la Mungu ni hai, neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni chakula, neno la Mungu ni taa ya kutuongoza njia zetu tunapokuwa hapa duniani. Nataka nizungumze kabisa siku ya leo pamoja na ndugu msikilizaji, mtazamaji wangu unanifuatilia katika kipindi cha PASTOR MALITI USHUHUDA katika channel yetu ya PASTOR MALITI USHUHUDA. Nataka kabisa wote mnaotufuatilia katika ushuhuda zetu na katika masomo, basi nataka kuletea somo linasema nguvu ya neno. Tutazungumzia nguvu ya neno siku ya leo. Somo letu tutasema nguvu ya neno. Na kwa nini nazungumzia nguvu ya neno? Maana ndani ya neno kuna nguvu kubwa. Nguvu kubwa inayotenda kazi, maana neno linaumba, neno linaweza kuponya, neno linafungua, neno linabariki, neno linalaani. Hivyo nataka nizungumzie nguvu ya neno siku ya leo. Basi ninaomba kabisa wewe ambaye unanifuata katika chaneli ya PASTOR MALITI USHUHUDA, twende pamoja kabisa kwenye somo letu la leo, na nitakuomba kabisa bila kusahau kusubscribe na kushare na kulike, hata wengine waweze kufuata na kuweza kusikiliza pia hata katika mafundisho na shuhuda mbalimbali ambazo zinaendelea katika channel hii. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana, tuanze pamoja nami kwenye somo letu la leo. Nimshukuru Mungu wa mbinguni, tuendelee na somo letu. Baba mtakatifu, Mungu uishie milele, ninakubariki, ninakuinua, ninakutukuza. Ninasema asante kwa ajili ya wakati huu Bwana, ambapo naenda kuanza kipindi chetu cha siku ya leo tena Bwana, kwenye somo letu la nguvu ya neno. Baba, ninaomba ukanibariki, ukanipe nguvu, Roho Mtakatifu niwezeshe Bwana, nijaze neema ya kusema yaliyo yako, bali yaliyo kinyume na we Mungu yasitoke katika kinywa changu. Bali Bwana, ukikamate kinywa, kamata fikra zangu, kamata mawazo, bali uliweke neno lako ndani ya kinywa changu kama ulivyoliweka neno lako ndani ya kinywa cha Yeremia. Baba, kaseme yaliyo yako Bwana, neno lako likaponye, neno lako likaokoe. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi, ninasimama kinyume na ufalme wa adui, ninavunja kazi zake katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, ninakusihi na ninakuomba, dhihirisha neema yako na uweza wako kupitia somo hili Bwana, ukawafungue wengi Bwana, wakurejee wewe na wakujue wewe Mungu wa kweli. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu sana. Basi twende pamoja kwenye somo letu la leo la nguvu ya neno. Ninapozungumzia nguvu ya neno, kweli ipo nguvu kubwa ndani ya neno. Neno ni nini? Neno ni tamko ambalo linatoka kwenye kinywa cha mwanadamu ambalo linaambatana na nguvu kubwa. Neno ni tamko ambalo linatoka kwenye kinywa cha mwanadamu ambalo linaambatana na nguvu kubwa ya utendaji wa kile kitu ambacho kimetamkwa. Iwe neno ambalo linatoka kwa watumishi wa Mungu au neno linalotoka kwa mtu baki tu au neno linalotoka kwa mtu yeyote aliye upande wa pili labda wa giza. Hilo neno linaweza likambatana na nguvu kubwa linapoenda. Mradi ile neno kuna mambo kadhaa ya ili liweze kutenda kazi, ili liweze kufuatana na ile nguvu, ifuatane na ile tamko. Kuna mambo kadhaa ambayo tukiyafata basi hilo neno lazima liumbe. Lakini nataka tuangalie msingi wa neno la Mungu. Neno nimesema ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mtu, cha baba au mama au kaka au dada. Neno linatoka kwenye kinywa cha mtu, aidha baba au mama au kaka au dada, watumishi wa Mungu au kutoka kwa watumishi wa giza upande wa pili. Pia kwao kuna neno linaweza likatoka, na hilo neno linaweza linaambatana na nguvu. Haijalishi neno lile limetamkwa na nani, lakini nataka tuangalie upande wa neno la Mungu na nguvu za neno la Mungu linavyotenda kazi. Neno la Mungu lina nguvu zaidi ya neno lolote lile. Ingawa neno la mwanadamu au neno la watu mbalimbali linaweza likambatana na nguvu, lakini tunapolitii neno la nguvu la Mungu, neno la Mungu lina nguvu zaidi na linabadilisha, kwa sababu ndani yake kuna mamlaka ya kiungu ndani yake. Na tunapotii neno la shetani, ndani yake kuna nguvu, kwa sababu ndani yake kuna mamlaka ya kishetani inatenda kazi. Hivyo tutakapolisikia na kulitii neno hilo, linaweza kutenda mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Lakini msingi wa neno la Mungu ni imara sana kuliko msingi wa neno lolote. Sikiliza, wakati wote Mungu anatumia watu na shetani hutumia watu, na Vile vile wako watumishi wa Mungu hunena maneno ya Mungu, na neno la Mungu, mtu anayeliamini neno la kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu linaambatana na nguvu pia. Aidha neno la baba au neno la mama, au neno la kaka au dada, kama neno lenye ushauri mzuri linaambatana na nguvu kubwa ya kuweza kubadilisha maisha yetu kama familia, kama watoto, madada, makaka. Lina nguvu kubwa ya kubadilisha ndani yetu. Hivyo ndugu mtazamaji wangu wa kipindi cha Pastor Maliti Ushuhuda, napoendelea lazima utambue msingi wa neno. Neno lina nguvu na neno ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu. Ni tamko linalotoka kwenye kinywa cha mwanadamu linaloambatana na nguvu kubwa ya kiutendaji. Utendaji wake ni wa ajabu sana. Linaumba, maana neno linaumba. Neno linaumba, neno linaumba, neno linaweza ponya, neno linaweza kuua. Karibu sana, tuendelee pamoja nami. Usisahau kusubscribe na kushare na kulike kwenye channel hiyo ili uweze kufuatilia na kupata tena vipindi vingine vitakavyokuwa vinafuata. Karibu sana. Hata tuangalie kidogo mtiririko wa neno la Mungu katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 4 na mstari kuanzia Waebrania sura ya 4 na mstari ule wa 12. Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake. Lakini kila kitu, vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Amen. Hebu turejee taratibu kwenye mstari wa 12 katika kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Tuende taratibu tuwazione pointi hapo. Tena pointi ya kwanza, neno la Mungu li hai. Neno la Mungu li hai. Nimesema neno la Mungu lina nguvu. Neno lina nguvu sana, li hai. Sifa ya kwanza ya neno la Mungu ni hai. Sifa ya pili anasema tena lina nguvu. Sifa ya pili ni kuwa na nguvu. Nguvu tena lina ukali kuliko upanga ukatao wowote. Kwa hivyo neno la Mungu sifa ya kwanza li hai. Sifa ya pili lina nguvu. Sifa ya tatu lina makali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili. Yaani neno la Mungu lina makali kuliko panga za Kimasai. Lina makali kuliko panga zile jambia za wanaokata kuwili za Kimasai. Lina makali kuliko viwembe vyote tunavyovifahamu dukani. Kwa hivyo neno la Mungu sifa ya kwanza li hai, linaishi. Ni mbegu inayoishi, inayochipua, inayomea. Hivyo kama neno la Mungu ni mbegu iliyo hai, basi utakapoliamini au utakapolikubali lazima lifanye mabadiliko kwenye maisha ya mtu. Tunaona anasema lina nguvu. Hivyo tunajua asili ya nguvu. Kuna watu wana nguvu kubwa. Unamsikia kama mtu alikuwa anaitwa Power Mabula. Alikuwa anaweza kuinua vitu vizito, lakini nguvu zile za kuinua vitu vizito. Tunaweza kusikia watu ambao walikuwa wana uwezo wa kuinua vitu vikubwa, au unasikia mtu gari limesimama anapita anasema gari lina nguvu sana, ingawa limesimama. Lakini nini kinachodhihirisha? Kwa sababu lina nguvu, waliona nguvu ya utendaji wa kazi. Basi neno la Mungu lina nguvu zaidi ya nguvu za mwanadamu za kuinulia vitu vizito. Kwa mfano baba yangu mzazi alikuwa anasifika kwamba ana nguvu nyingi, alikuwa anaweza kuinua gunia ya mahindi, ile gunia ya mahindi ya debe 6 anainua juu na kuitupa kwenye gari. Hivyo tunaona hizi ni nguvu za mwili za kibinadamu ambazo alijaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini napozungumzia nguvu ya neno la Mungu, ni nguvu iliyopita utendaji wa nguvu za kibinadamu za kuinua vitu vizito. Ni nguvu inayokuja ndani yetu tunapokwenda kuliamini neno. Na hiyo nguvu inaleta mabadiliko makubwa tena yasiyo ya kawaida kwenye maisha ya mwanadamu. Napozungumzia nguvu ya neno, sifa ya nguvu ni nguvu kubwa. Hakuna kinachoweza kusimama mbele ya neno la Mungu, sababu neno la Mungu lina nguvu. Sifa ya tatu ni kwamba neno la Mungu lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Popote ukatolituma neno la Mungu kwenye jambo lolote ambalo ni gumu, neno la Mungu ni ukali, lina makali kuliko upanga ukatao kuwili. Linaenda kusawazisha, linaenda kugawanyisha. Utakapolituma kwenye mambo magumu, litaenda kuleta usawa, litaenda kuvunja vunja ngome, litavunja vunja pingu, litavunja vunja kila kiambaza. Sababu neno la Mungu lina makali, lina uwezo wa kukata, lina uwezo wa kukata, Linakata vitu vyote vilivyomea, vilivyozidi, lina uwezo, makali yake linasawazisha na kutoa. Hebu tuangalie pointi nyingine. Sema lipanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sasa neno la Mungu anasema lina makali, la choma, linachoma kabisa hata kuzigawanya nafsi na mafuta na viungo, na kuvigawanya na kuviweka mafuta kivyake, viungo kivyake na nafsi kivyake, lina makali. Lakini chapi anazungumzia pointi ya nne. Pointi ya nne ni jepesi kuyatambua mawazo. Ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu ni jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo. Ya moyo gani? Moyo wa mwanadamu. Moyo wa mtu una mambo mengi, unawaza vitu vingi. Lakini neno la Mungu linatambua mawazo ya moyo wa mwanadamu. Linatambua makusudi unayoyawaza leo. Kuna watu wamekatishwa tamaa na adui, kuna watu wameonelewa, kuna watu wako katika hali ya misiba, kuna watu katika hali ya majaribu mbalimbali, lakini neno la Mungu lina nguvu. Neno la Mungu ni jepesi kutambua mawazo ya moyo wa mwanadamu na makusudi ambayo yako yamewazwa juu yako. Yawezekana adui aliwaza juu yako, shetani amewaza juu yako, watesi wamewaza juu yako. Lakini neno la Mungu unapolitii, unapolisikia, kuliamini, basi hilo neno la Mungu litaleta mabadiliko, maana ni jepesi. Ni nini ambacho kinaweza kujificha mbele ya neno la Mungu? Kwa sababu neno la Mungu ni jepesi, linatambua mawazo ya moyo, makusudi ya moyo, linatambua. Lakini hebu tuangalie pointi nyingine. Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu, ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Vitu vyote viko wazi mbele za Mungu. Vitu vyote ni utupu, viko wazi kwa yeye aliye na mambo yetu. Hakuna kinachoweza kujificha mbele ya neno la Mungu. Iwe ni magonjwa, iwe ni mapepo, iwe ni kansa, iwe ni HIV, iwe ni kifua kikuu, iwe ni majaribu, iwe ni ndoa, iwe ni laana zilitamkwa enzi za mababu na mababu. Haijalishi lilo tamko lilotamkwa, lakini tutambue neno la Mungu lina nguvu. Lina nguvu kuliko upanga ukatao kuwili. Lina makali kuliko upanga ukatao kuwili. Li hai, lini hai, linaishi. Ni mbegu iliyo hai. Shida kubwa ni kwamba watu wengi tumeshindwa kuamini neno la Mungu. Tumeshindwa kukubali mapenzi ya Mungu kupitia neno lake. Lakini hebu tuangalie mambo matano ambayo yanafanya hivi vitu vyote viweze kutendeka kwenye maisha yetu, ili neno liweze kuyatambua yale mawazo na makusudi ya moyo wa mwanadamu ambayo mwanadamu unawaza, yaweze kutimia kwetu, liweze kujibu kwetu, liweze kurejesha kwetu, liweze kuleta amani kwetu, liweze kuleta upendo kwetu, upendo ulikopotea. Tunahitaji vitu hivi ili tuweze kufanikisha kupitia nguvu ya neno. Lazima tuweze kutambua mambo haya matano ya msingi. Ya kwanza ya msingi kabisa, Yesu Kristo haya aliyasema pia kwa wanafunzi wake. Na Biblia tangu mwanzo hata mwanzo mpaka Agano Jipya, mpaka Ufunuo, inahitaji ya mambo matano ya msingi sana ukiyazingatia, ili uweze kuona miujiza mikubwa kwenye maisha yako, ili uweze kuona uumbaji wa neno la Mungu kwenye maisha yako, ili uweze kuona mambo makubwa yakitokea kwenye maisha yako. Yanahitaji vitu vitano vya kwanza kabisa kama muamini au kama hujamwamini Kristo, na hivyo uweze kuyajua haya mambo matano. Huwezi kutokea muujiza kwenye maisha yako pasipo kuzingatia haya mambo matano. Hauwezi kuona baraka yoyote ya kimungu usipozingatia haya mambo matano. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji wangu unayefuatilia katika channel ya Pastor Maliti Ushuhuda, nisikilize kwa makini. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo yanapaswa uyafate kabisa. Mambo haya ni ya muhimu sana. Tunapoendelea na somo hili, ni ya muhimu sana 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 kuyafahamu.